Taasisi ya elimu maalum nchini KISE sasa inasema mtaala wa umilisi wa CBC utatatua changamoto zinazokabili walemavu nchini. Kulingana na mkurugenzi wa KISE Norman Kiogora, CBC ni baraka kwa wanafunzi nchini kwani inahusisha walimu ambao ni wataalam katika kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum. Walimu hawa hufanya uchunguzi wa mapema na tathmini ili kuwasaidia watoto kuelewa uwezo na vipaji vyao vya kipekee wanapokuwa. Akizungumza katika shule ya msingi ya Maatu HGM iliyopo Yatta, Kiogora amewataka wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha wanahudhuria mkusanyiko ya kijamii ikiwa ni njia mojawapo ya kukuza uhuru wao katika hatua za awali.
Before, the CSOs were assessing children from the community, either in their vehicles or in small rooms. But in this school, there was a room that was given out to be used as a resource center, assessment resource center. And through funding from CBM and BMZ, through ADDA, it was found necessary to buy equipment that would be used here, very basic equipment.
Previously, learners or children born with special needs were looked upon as outcasts in the society. And if you are in the Nigerian setting, those who have read their books, those children were supposed to be taken to the evil forest. I think you know that. But here, things have changed. These learners or these children have been incorporated in our schools and they are learning like any other child because there's something they can do.
Siku zote usiangalie urefu wa urafiki wako, angalia uhimili wa urafiki wako, basi ndio utajua kweli una urafiki ama hauna urafiki. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri, mwenzangu Dennis Aseto yuko hapa tayari kukuletea News Desk kuanzia hapo mwendo wa saa 7 adhuhuri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.